Mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipindi chako cha Mwanamke Shujaa, kipindi kinachokujia kila wiki. Na leo hii timu ya Mwanamke Shujaa tumefika katika eneo hili la Semtema ambapo tutaenda kuzungumza na mwanamke ambaye anafanya shughuli ya kulea watoto ama kutunza watoto. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Karibu mtazamaji wa UoI Digital, kama tulivyokujuza hapo awali, kipindi hewani ni Mwanamke Shujaa, na hapa nipo katika eneo la Semtema A ambapo nimekutana na mwanamke mwanamama ambaye anajishughulisha na shughuli ya usimamizi wa watoto. Mama, habari yako?
Salamu.
Mama, hiki ni kituo au ni makazi ya kuishi?
Ni makazi ya kuishi.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma kuanzisha hii shughuli ambayo unaifanya ya usimamizi wa watoto?
Kuna watu walikuja kuniomba kwamba mama, tunaomba wenzetu na watoto wewe unatulelea tunavyosoma. Nikawachukua watoto nikawa naishi nao. Baadaye nikakuta tena kuna wengine wamekuja, nikaona niendelee tu kuwahudumia.
Sawa, mwanzo ulikuwaje wa kuanza hii kazi?
Mwanzo kuna biashara nilizokuwa nafanya ndogo ndogo, kwa hiyo nikawa nimesimama. Baada ya kuona naletewa watoto, nikaona natakiwa niwahudumie watoto wa watu vizuri, sio kuondoka nao mara huko hapa mara hapa, nitulie sehemu moja.
Na jamii ilikupokeaje? Kwa sababu swala la kulea watoto sio swala dogo. Jamii yako, majirani walikuchukuliaje ulivyoanza hii shughuli?
Wanakuja tu wananiuliza unaweza, kwa sababu wengine hawawezi. Nawaambia ndio naweza.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuweza kuizoea hiyo kazi? Kwa sababu tunaamini wewe mama tayari ulishakuwa na watoto wako, ulishawalea, wameshakuwa. Ilikuchukua muda gani mpaka ukaizoea hii kazi?
Ndani ya mwezi mmoja tu nilikuwa tayari nimeshazoea.
Sawa, ulipokea watoto wangapi hapo mwanzo mfano?
Nilikuwa na watoto sita, lakini wengine wameshamaliza wameenda kwa wazazi wao.
Sawa, labda utaratibu wako ukoje wa kabla mtoto hajafika kwenye mikono yako? Labda kuna utaratibu umeweka kwamba mtu kabla hajakufikishia mtoto labda apite serikali za mtaa akajiandikishe hapo. Umeweka utaratibu gani kabla hujampokea mtoto?
Hapana, sijafanya hivyo. Tukishakubaliana naye tu mimi huwa napokea watoto naendelea kuwalea.
Ndio. Kazi yako unaifanya na watu wangapi? Kuna wasaidizi unao au unasimamia peke yako?
Nina binti ambaye niko naye.
Sawa. Na hii kazi unaifanya labda kuna malipo yote ambayo watu umeweka kiwango kwamba na kusimamisha na kulelea mtoto wako, lakini kuna kiasi utanichangia.
Ndio, hilo tumekubaliana, wao wananichangia kidogo.
Ndio, unaweza kutuambia hicho kiasi au ni siri yako mwenyewe?
Hiyo ni siri yangu mwenyewe kwa sababu ni kidogo, sio kwamba natoa kama wanavyohudumia wengine. Kwa sababu kwa mfano Furaha pale tukienda utakuta kuna mtu anamhudumia mtoto anamlipa 70,000 kwa mwezi, lakini mimi sijafika huko. Mimi hawa nawahudumia kama wanangu, kwa sababu najua na mimi nina familia, wanangu watakuja kuondoka na watalelewa na watu wengine.
Ndio, labda hii shughuli haijaathiri shughuli zako zingine, kwa sababu hatuamini kwamba unaweza ukawa umesimamia kwenye kulea watoto, tunaamini una kazi yako nyingine ambayo unaifanya. Labda hizo shughuli zako zingine hazijaathiriwa na hii kazi unayoifanya.
Hapana, kwa sababu nilijiongeza, nikaona niwe nafanya vikazi vidogodogo hapa hapa, nachukua mkao, napika vikokoto hivyo. Watu wakileta kwa mfano nguo mashuka mashuka haya, nguo za kawaida nafua, vihela vidogo vidogo vinapatikana vinanisaidia.
Na labda tu sijui nitakuwa nimekupatia kuuliza hili swali. Tunaamini baba yupo.
Ndio.
Baba yeye amelipokea hili swali?
Hana shida na ninavyoletewa, alikuwa hayupo, nikampigia simu akaniambia kama unaweza wale, kwa sababu hao ni kama watoto wako.
Ndio.
Alirudi akakuta kweli ninao, Na yeye mwenyewe hata kama nipo labda nimetoka nimeenda dukani mara moja, yupo, utakuta amekaa nao kama familia yake.
Sawa. Labda swala la ulinzi likoje? Kwa sababu tunaamini watoto, sehemu ambapo kuna watoto pia kuna watu wana macho yao wanawekezea hapo. Labda swala la ulinzi limekaaje? Ni wewe mwenyewe una nanili au kuna mtu anakusaidia kwa ajili ya ulinzi wa watoto?
Nipo makini kwa sababu kuna muda wanacheza ndani, kuna muda nawatoa nje. Ninavyokuwa nipo ndani, nafunga geti lile wanacheza ndani. Kwa sababu naweza nikawaacha akapita mtu akajua huyu mama si analea watoto, akamchukua mtoto bila mimi kujua. Kwa hiyo nipo makini.
Sawa. Labda watoto unachukua kuanzia rika gani?
Watoto unakuta kuna mwingine ananiletea na miezi 3, ananiambia mwenzio labda pengine naendelea na chuo au kuna kazi naenda kufanya. Kwa mfano kuna mama mmoja yuko pale zahanati mle ndani, aliniletea yule mtoto anatambaa, tuseme kama miezi 4 mpaka sasa namlea. Kwa hiyo mtu wa hivyo akikuomba, unaona bora umsaidie, uchukue uendelee kumhudumia. Kuna hawa wengine ambao nilikuwa nakaa nao wameshakuwa wakubwa, anakuja namchukua ile, anampeleka shule asubuhi, anaenda kumchukua kama ni mchana saa 7 anamrudisha, naendelea kubaki naye. Kama siku labda anakaa mpaka saa 12 anamrudisha kwake mwenyewe.
Na changamoto labda hamna, yani masuala ya kiafya labda hapa inakuwaje kwenye mtoto kama ameleta labda na matatizo ya kiafya, hilo unazingatia vipi?
Huwa nakuwa makini, nikishajua kwamba huyu mtoto hapa amechemka ni kawaida, nina panado nachukua nampa kidogo. Nikiona hali sio, labda pengine amechemka kwamba huyu mtoto inatakiwa nimwambie mama yake, napiga simu mamake anakuja anamchukua, anampeleka katibiwe. Na kama labda mama amejua kabla yuko nyumbani kwamba mwanangu leo amechemka, anampeleka kwanza hospitalini alafu ndo anamrudisha.
Sawa. Umesema utapokea kuanzia miezi, labda umeweka hadi miaka mingapi kupokea? Mwisho wake yani.
Mwisho wake.
Labda ni miezi tu, kwa labda wa miezi au hadi miaka 2.
Nikiletewa miaka 2 na kuendelea, napokea, naendelea kuwahudumia.
Haujaweka kwamba mwisho hapa, umeweka kwamba labda mwisho miaka 5, mwisho miaka 6.
Hiyo ipo. Sasa unakuta kuna mwingine anasema kwa sasa na miaka 2 kama na nusu nampeleka shule. Na ndio maana nilipenda kwamba kwa mfano hao wanaochukuliwa wadogo wanapelekwa chekechea. Baada ya hapo kama nitakuwa bado nawahudumia, nitatafuta mwalimu alafu awe anawahudumia hapo hapo watoto wadogo wa chekechea. Kama nitakuwa bado naendelea kuishi nao, maana nafasi ipo ni kubwa.
Sawa, labda mama, matarajio yako ni yapi? Kwa sababu hapa tunaona unalelea kwenye mazingira ya nyumbani, labda una matarajio gani nje ya kufungua kituo au kuendelea kufanyia hapa nyumbani?
Ndiyo. Kama nakuwa nimeletewa wengine, nafasi mbona ipo kubwa ya kutosha, naweza nikaweka hata upande wa huko chini, wakaendelea kubaki hapo, ila nikatafuta msaidizi sasa.
Wakaendelea. Sawa. Labda kwa upande wa vyakula hawa watoto unawasaidiaje? Kwa sababu umesema.
Asubuhi naletewa uji, kuna wengine wanaleta uji, kuna wengine hawaleti, napika mwenyewe. Mchana mi nikipika chakula tunakula cha pamoja, kwa sababu huwezi ukampa mtoto wa mtu uji asubuhi ukamwacha akakaa mpaka uje upike saa 6. Hapana. Inatakiwa kunywa uji hiyo saa asubuhi, ikifika saa 4 mi nakunywa chai, lazima na wao niwape. Kwa hiyo tunakula kwa pamoja. Na mchana ikishafika mchana, lazima nijue kwamba wanangu saa hizi ni muda wa kula, inatakiwa niandae mboga ambayo inaendana na watoto.
Sawa. Labda tangu umeanza hii kazi mama, kuna changamoto zipi ambazo unazipitia?
Changamoto zipo, ndogo ndogo zipo. Unakuta kuna mwingine anakuambia, "Mama, mimi nimeshindwa, hela kwa sasa sina," ambayo ningekuchangia kidogo tulikuwa tumepatana. Navumilia kwa sababu najua hali halisi ilivyo.
Sawa. Lakini pia changamoto zipi labda ulizozipitia kabla hujafungua hujaanza hii kazi?
Yaani changamoto zipi ambazo ulizipitia labda kwenye hizo mchakato wa kwanza kufanya hii nanili?
Mwanzo nilikuwa nafanya tu vikazi vidogo vidogo, niseme nilikuwa napika chakula kwa dada moja anaitwa Eliza pale chini. Kwa hiyo baada ya hapo nilivyoona nimeletewa watoto nikaona tu nisimame. Siwezi nikaondoka na mtoto wa mtu nikamtenge huko, mimi niendelee na kufanya kazi nyingine kwenye moshi, hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nikaamua tu nitulie nyumbani. Na baada ya hapo nikakuta tena kuna mwingine amekuja, mwingine amekuja mpaka wanafika sita.
Sawa, mimi nikupongeze sana mama kwa hiki ambacho unakifanya kwa sababu ni moyo wa kipekee sana.
Ndio.
Na kukaa na mtoto ni kazi ngumu kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo labda ni unawashauri nini wanawake au kuna wengine wana watoto wao nyumbani wanaogopa, sasa nikampeke mtu akamshikia mtoto wangu siwezi, na mtu siwezi simfahamu. Labda unawashauri nini watu kama ambao wanaogopa?
Inategemeana kwa sababu hata mwanzo ninavyoanza wengine walikuwa wanaleta watoto, lakini unakuta mwingine mwanzo tu ile hofu kwamba mtu kwa sababu simjui. Nguo ni ukikuta nimefua nimeanika, unakuta mwingine anabeba hazijakauka. Lakini baada ya hapo walivyonizoea wakaniambia tu, unajua tulikuwa tunakuogopa mama. Sasa kwa vile tumezoea tunakuona kama ni mama yetu, tunaomba uwe unafua nguo zinabaki, zikikauka tunabeba. Mpaka sasa ninavyoongea watoto walioondoka jana nguo zipo ndani. Kwa hiyo inategemeana, ndio maana nimesema ni wito, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo na washauri na wamama wenzangu, akiona mtu ameenda kamuomba kitu kama hiki akubali, kwa sababu ipo siku na yeye atakuja kuondoka mtoto wake, ataenda sehemu watamlea watu wengine, watamhudumia wengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo na washauri kwamba tuwe tunasaidiana kwa vitu kama hivi.
Labda nikurudishe nyuma kidogo kwamba mtu akimletea mtoto wake labda kuna mwingine anakuwa na masharti, labda mtoto wangu sitaki akae hapa, mtoto wangu sitaki ashike hiki, mtoto wangu sitaki ale hivi. Labda umewahi kukutana na watu wa nani wa tabia kama hizo?
Mwanzo kulikuwa na mama mmoja alikuwa anasema mwanangu mimi siwezi akala ugali sijui nini, lakini akawa anachagua vyakula. Unakuta labda analeta mtoli au uji au anapika labda mchele ule uji ule.
Ndio.
Baada ya hapo ulivyokuja kukuta wenzie sasa wako tofauti, wa kwake anakuwa hana nguvu, eh?
Mhm.
Anakuta wenzie wanakula, kama pana ugali wanakula, nimepika wali wanakula, chochote kilichopo wanakula. Akasema mama, na mimi naomba mwanangu awe anakula tu, kwa sababu naona kliniki wameniambia hii hali sio, jitahidi kumhudumia mtoto. Kwa hiyo basi nikaendelea nao hivyo mpaka leo wananishukuru.
Hongera sana mama. Mtazamaji wa UoI Digital, UoI Digital Team, tuko hapa eneo la Semtema A ambapo tumeenda kukutana na huyu mama ambaye anajishughulisha na shughuli ya kusimamia watoto. Watoto wa rika zote kuanzia miezi mpaka miaka. Mama, nikushukuru kwa muda wako. Asante kwa kutupokea, asante kwa kutuelimisha. Naamini jamii imejifunza kupitia hiki ambacho unakifanya. Nikushukuru sana mama, asante.
Asante, nashukuru. Karibu tena siku nyingine.
Asante mama. Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati ya kipindi chetu. Nikushukuru wewe ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Naamini mengi umeweza kujifunza kutokana na hiki mama anachokifanya. Tunajifunza kuwa mwanamke hautaki kuchagua kazi, kazi yoyote ni kazi. Kikubwa tu kama inakuingizia maslahi unaweza ukaifanya. Nikukaribishe tena katika vipindi ambavyo vinafuata kupitia chaneli yetu ya UoI Digital. Unaweza ukatufuatilia kupitia Instagram, YouTube na Facebook. Ulikuwa nami Grace Mwasomola. Asante.
Hali yetu, hali yetu.